Tuelezee kama raia walihusishwa kwa hiyo mpangilio.
The government has issued a stern warning to traders in Garissa County involved in illegal petroleum trade, saying that anyone caught in the vice will face the full armor of the law. Garissa County Commissioner Mohamed Mwabudzo, who led a multi-agency security team in Garissa town, warned the traders that the law will catch up with them eventually, even if they try to hide. The operation involved security officers from the Kenya Revenue Authority and the National Environment Management Authority. The team stormed two makeshift fueling points in Burburis in the outskirts of Garissa town, believed to be selling the illicit fuel.
Tumepokea malalamiko kutoka wanachama ama wauzaji wa mafuta ya petroli katika mji wa Garissa kwamba biashara hii haramu imekita mizizi na imeweza kuharibia biashara yao. Watu wa magari madogo madogo, tuktuk na pikipiki, miongoni mwao ndio wengi ambao wanatumia mafuta haya gushi.
Vijana wengi walikuwa wanakunywanga hii mafuta hapa Garissa, sasa imefungwa, hatujui sisi tutaenda wapi. Naomba serikali na KRA na nini na hizi vitu zote zipunguze bidhaa, zipunguze mafuta, ndio sisi turudi kwa hizi mafuta kubwa kubwa hapa Garissa, turudi huko tu, sasa tukuwe customer.
Sales imeenda, hakuna sales, tunakaa tu. Watu wa petroli wote ni same, hakuna mtu ana sale yake iko juu. Saa hii yote kila imeenda chini, na tunaomba hii kitu ile njia tunaweza shikana ili.
Now, it was a rude shock for more than